Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? If the foundation be destroyed, what can the righteous do? Maana yake ni nini? Kama katika maisha yako kuanzia umekuwa na ufahamu wa kama mwanadamu mpaka maisha yako ya ujana kati ya 30 mpaka 40, hakuna msingi wowote umeweka kimahusiano yako na Mungu, kiuchumi na kinamna yote ambayo inakamilisha neno maisha. Mbeleni hapo kuna hatari sana ya kuachia mzigo kizazi chako, jamii yako unayoizunguka. Ndio maana Mungu anatukumbusha kupitia mtumishi Daudi katika Zaburi hii kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki hana la kufanya. Ni lazima uweke msingi wa kumcha Mungu kwenye maisha yako, ambao ndio msingi wa kwanza katika maisha ya mwanadamu. Hauna gharama yoyote. Gharama hii ililipiwa pale msalabani na Yesu Kristo. Yaani katika msingi wa kumwamini Mungu, kitu ambacho Mungu ameturahisishia ni tunaenda kwake vile tulivyo. Tunaenda kwake bure na tuna gharama tunaoongea ni kumwamini na kuacha dhambi. Na hiyo sio gharama, hiyo ni maamuzi. Unaamua mwenyewe uweke mfumo wa maisha ambao utampendeza Mungu. Na huo mfumo unakuwa unadumu kizazi hadi kizazi. Ndio maana katika Biblia tunasoma Mungu alijitambulisha kwa kupitia majina ya watu. Unasikia Mungu wa Ibrahimu, unasikia Mungu wa Isaka, unasikia Mungu wa Yakobo, unasikia Mungu wa Eliya, kwa sababu Mungu alijidhihirisha na wale watu walimfunua Mungu kamili. Na ule ni msingi ambao hauondolewi kwenye vile vizazi vyao. Katika maisha yetu, katika jamii zetu pia tuna misingi mbalimbali. Tuna misingi na mila na desturi tulirisi, tuna misingi ya elimu, lakini pasipokuwa na msingi wa kumcha Mungu kwenye familia, hata usome vipi, hata uwe na elimu na utajiri wa namna gani, bado inakuwa shetani anakuwa na umiliki katika maisha yako, na utayumbishwa, utasumbuliwa, utakuwa hauna utulivu, hauna amani, pamoja na mafanikio, pamoja na utajiri, pamoja na kile ambacho ulitegemea kingekufanya uwe na maisha ya utulivu. Kwa hiyo nakumbusha mpendo unayenitazama, unayenisikia, weka msingi wa kumcha Mungu kwenye maisha yako, ili kizazi chako kinachokuja mbele yako kisingie gharama tena ya kumtafuta Mungu. Na gharama ya kumtafuta Mungu huwa ni kubwa sana pale ambapo wewe uliyetangulia kama mzazi au kama kizazi cha kwanza hakikulitaja jina la Bwana, hakikutafuta uso wa Mungu, kile kizazi kingine kinakuwa yale mambo ambayo mlikuwa mnayaishi ya dhambi na namna zote yamekuwa yamesimikwa, yamekuwa na msingi, yamekuwa na ung'ang'anizi kwenye maisha. Kwa hiyo, lakini wewe kama utaingia gharama hii ya kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nazungumzia habari ya Bwana Yesu Kristo kwa sababu neno la Mungu linasema hatuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ya wokovu kwa mwanadamu isipokuwa ya msalaba. Hakuna namna mtu atamwona Mungu isipokuwa kupitia Kristo Bwana Mwokozi. Kwa hiyo ninachokuomba na ninachokusihi mpendwa, hasa kijana, mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nilishasema gharama ya kumpokea Kristo kwenye moyo wako ni rahisi sana, ni rahisi sana. Ni kuamua kutane kukiri jina la Yesu Kristo kama Bwana Yesu ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu. Ninaamini neno lako. Ninaamini ulisulubiwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakupokea leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Kuanzia hapo kuna mbegu unaingiza ndani yako ya imani ambayo itakuwa na kuendelea na kuongezeka. Kadri utakapopata mafundisho mengine utakuwa mwana wa Mungu wa ufalme usioweza kutikisika, ufalme wa Yesu Kristo ambao unatawala, unamiliki mbinguni na duniani, na ndio ufalme, na ndio imani, na ndio nguvu, na ndio ushindi wa kushinda dhambi. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Tutaendelea kujifunza na napenda sana mpendo wa msikilizaji, mtazamaji wangu unayenisikia, wale ambao wanafuatilia mafundisho haya, jinsi nafundisha kwa namna urahisi ili usione complication. Dunia leo imebadilika kidogo katika mafundisho, watu wanafundishwa vitu, watu wanafundishwa kupokea mali, lakini aliye navyo vyote ni huyu naye kufundisha. Yesu Kristo akae ndani yako, atakuja na package ya vitu vyote unavyovitaka. Mungu akubariki sana.